Bwana, ni dhahiri shairi kwamba mpira wa miguu ndio mchezo wenye mashabiki wengi zaidi ukilinganisha na michezo mingine hapa duniani. Sasa kama mpira wa miguu ndo unaoshikilia rekodi ya kuwa na mashabiki wengi duniani, je, swali langu ni kwamba ushawahi kujiuliza ni uwanja upi unaoshika namba moja kwa kubeba watazamaji wengi? Sasa kupitia hapa E14 Media utaweza kujua orodha ya viwanja 10 duniani vyenye uwezo wa kubeba watazamaji wengi. Lakini kabla sijaanza kudondoshea orodha hiyo, kabla yoyote kwanza nikukumbushe, kama bado ulikuwa huja subscribe channel yetu ya E14 Media, tafadhali tazama chini ya video hii, kuna neno limeandikwa subscribe, ifuate kwa kuibofya, kisha fuata alama ya kengele ambayo itajitokeza ili uweze kupata notification zetu hivi punde tunapokuwa tumerusha video zetu. Na licha ya hilo sasa, uweze kulike video hii kwa mwenzako na yeye aweze kupata habari ambayo na wewe umeipata. Sasa moja kwa moja nianze kukutajia listi ya viwanja 10 vikubwa zaidi hapa duniani. Sasa uwanja unaokamata namba moja kwa kuwa na uwezo wa kuingiza watazamaji wengi unajulikana kama Lugado Mayday Stadium. Uwanja huu ni uwanja wa mpira wa miguu mkubwa zaidi duniani unaopatikana na sehemu inayoitwa Pyongyang nchini Korea Kaskazini. Bwana, uwanja huu unaweza kubeba watazamaji wapatao 150,000 waliokaa. Ujenzi wa uwanja huu ulikamilika mnamo mwaka 1989. Vile vile uwanja huu hutumika kucheza mechi kubwa za watu wengi pamoja na matukio makubwa. Inasadikika kwamba paa ya uwanja huu una mita 197 kutoka ardhini. Bwana, kama ulikuwa hujui bwana, uwanja mkubwa zaidi hapa duniani unajulikana kama Lugado Mayday Stadium, unaopatikana sehemu inayoitwa Pyongyang nchini Korea Kaskazini. Nikukumbushe tena, una uwezo wa kubeba watazamaji wapatao 150,000 waliokaa katika viti. Bwana, uwanja unaokamata namba 2 unajulikana kama Salt Lake Stadium. Uwanja huu upo sehemu inayoitwa Kolkata nchini India. Ni uwanja pekee katika listi ya viwanja hivi ambao nyasi zake ni za bandia. Pia ni uwanja unaotumika kwa michezo mingi, ila mpira wa miguu nao ukiwemo. Una uwezo wa kubeba watu wapatao 120,000 waliokaa katika viti. Bwana, huo ni uwanja wa Salt Lake Stadium unaokamata namba 2 kwa ukubwa zaidi katika listi ya viwanja 10 bora hapa duniani, unaopatikana sehemu moja inaitwa Kolkata nchini India. Sasa uwanja unaoshika namba 3 kwa ukubwa zaidi hapa duniani unajulikana kama Camp Nou. Bwana, huu ni uwanja unaopatikana sehemu inayoitwa Barcelona katika nchi ya Hispania, ukiwa ni uwanja wa tatu kwa ukubwa duniani tangu mwaka 1957. Uwanja huo umekuwa ukitumika kama uwanja wa nyumbani kwa timu ya Barcelona. Uwanja huo una uwezo wa kubeba watazamaji wapatao 105,000 waliokaa, huku ukiwa uwanja mkubwa zaidi katika bara la Ulaya. Pia uwanja huu una kumbukumbu ya kushindaniwa mashindano ya Olympic yaliyofanyika mnamo mwaka 1992 pamoja na fainali za UEFA. Uwanja huu ulichukua takriban miaka 3 katika ujenzi wake, huku ikieleza kuwa umeigharimu zaidi ya shilingi milioni 288. Bwana, huo ni uwanja wa Barcelona Camp Nou unaoshika namba 3. Twende katika listi namba 4. Bwana, uwanja unaoshika namba 4 kwa ukubwa zaidi hapa duniani unajulikana kama Estadio Azteca. Moja kati ya viwanja vikubwa duniani, kipo nchini Mexico. Ikumbuke kwamba uwanja huu una historia ya kucheza kombe la dunia mara mbili. Kombe la dunia la mwaka 1970 ambapo Brazil alikuwa bingwa katika michuano hiyo, na mwaka 1986 ambako timu ya taifa ya Argentina ndio ilikuwa bingwa. Pia uwanja huu kwamba una uwezo wa kuchukua watu wapatao 120,000 waliokaa. Pia uwanja huo ni kwa ajili ya timu ya taifa ya Mexico na timu ya America Football Club. Bwana, huo ndo uwanja wa Estadio Azteca unaoshika namba 4 katika ukubwa wa viwanja bora ama viwanja vikubwa hapa duniani. Bukit Jalil National Stadium. Huu ni uwanja unaoshika namba 5 kwa ukubwa duniani, huko nchini Malaysia. Ni uwanja wa serikali ya Malaysia, umekuwa ukitumika kwenye mechi kubwa za nchi hiyo kama fainali kubwa za vilabu katika nchi hiyo. Uwanja huu una uwezo wa kuchukua jumla ya watu wapatao 102,000 waliokaa katika viti, na kama unavyoitazama hapo ndo pitch ya Bukit Jalil National Stadium kama unavyoitazama hapo.
Mpenzi mtazamaji wetu wa E14 Media. Bwana, uwanja unaokamata namba 6 unajulikana kama Azad Stadium. Bwana, ukiachana na stori za vita za kila siku, ila hata kwenye soka Irani hawajailitupa. Bwana, ifahamu kwamba Irani ina uwanja unaoshika nafasi ya 6 kidunia ukiwa wa mjini Thailand, wenye uwezo wa kukaa watu wapatao 100,000 tu kwa wakati mmoja. Hata hivyo, unaambiwa uwanja huu ni mmoja wa uwanja ambao una rekodi katika nchi hiyo. Bwana, uwanja unaokamata namba 7 unajulikana kama FNB Stadium, yani First National Bank. Huu ndio uwanja mkubwa zaidi Afrika na pia ndio uwanja wa gharama zaidi Afrika. Ni maarufu zaidi kama Soccer City. Uko sehemu moja inayojulikana kama Johannesburg nchini Afrika Kusini na una uwezo wa kubeba watu wapatao 95,000 waliokaa. Kitu ambacho nikwambie mtazamaji wetu ambacho ulikuwa pengine ukijui ni kwamba uwanja huu wa Soccer City ambao unapatikana nchini Afrika Kusini ni uwanja mkubwa katika bara la Afrika na ndio uwanja unaokamata namba 1 katika viwanja vyote vikubwa katika bara hili la Afrika, ukiwa sehemu moja inaitwa Johannesburg nchini Afrika Kusini. Uwanja wa Wembley Stadium unakamata nafasi ya 8. Ikumbukwe kwamba ni uwanja ambao upo nchini Uingereza. Bwana, uwanja huu wa Wembley Stadium ni kama ulivyo uwanja wa Benjamin Mkapa, alimaarufu kama Lupaso katika nchi yetu ya Tanzania. Uwanja huu wa Wembley ndio uwanja unaomilikiwa na serikali ya Uingereza. Uko katika nafasi ya 8 ukiwa na uwezo wa kubeba watu wapatao 90,000 waliokaa. Nafasi hiyo ya 8 inayokamatwa na uwanja unaojulikana kama Wembley Stadium ambao uko nchini Uingereza almaarufu kama London. Bwana, uwanja unaoshika nafasi ya 9 kwa ukubwa duniani unajulikana kama Gelora Karno Stadium. Uwanja huu upo nchini Indonesia na una uwezo wa kuchukua jumla ya watu wapatao 84,306 waliokaa kwa wakati mmoja. Bwana, huo ni uwanja unaoshika nafasi ya 9, pichi kama unavyoitazama hapo kiundani zaidi. Bwana, nafasi ya 10 katika listi ya viwanja 10 vikubwa zaidi duniani ambao unafunga top 10 hii unajulikana kama Burj Al Arab Stadium. Huu ni uwanja uliopo Alexandria nchini Misri ndani ya bara la Afrika na pia ndio uwanja mkubwa zaidi Misri na ni uwanja wa pili kwa ukubwa katika bara la Afrika na una uwezo wa kuchukua jumla ya watu wapatao 86,000 waliokaa kwenye viti. Bwana, hiyo ni listi ya viwanja 10 vikubwa zaidi hapa duniani ambavyo nimeweza kudondoshea kupitia hapa katika chaneli yetu ya E14 Media. Naendelea bado kukumbusha, kama bado ulikuwa hujasubscribe, basi bofya alama iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha like, share na comment kulingana na kile ambacho umekitazama. Lakini nikukumbushe, unapoweza kutazama video hizi zetu, unaweza ukashare na kwa mwenzako ili na yeye aweze kupata kile ambacho na wewe umeweza kukitazama. Lakini vile vile unaweza ukadondosha komenti yako kulingana na kile ulichokitazama, pengine ukachangia mawazo na sisi, ama njia nyingine unaweza ukatoa mawazo yako, kipi ambacho unataka ukifahamu, kwa sababu ulikuwa ukijui, ukaandika chini ya video hii kwamba aidha leo nataka nijue orodha ya wachezaji ambao wanashikilia rekodi kwa kufunga mabao mengi hapa duniani katika nchi yoyote tu. Unaweza ukatoa komenti yako chini ya video hii na mimi nikipita nayo unaweza ukaikuta. Lakini ili uweze uipate hiyo komenti yako, kama utakuwa umeweza kutoa maoni yako, ni sharti uweze kusubscribe kisha ubofye alama ya kengele itakayojitokeza hivi punde tu na kuhakikishia pindi tunapotoa video hizo unakuwa wa kwanza kuzipata. Kwa cha kufanya ni kusubscribe kisha kulike, kushare na kucomment. Aliyefanikisha kukuletea listi hii ya viwanja 10 vikubwa zaidi duniani niite Enoch Nestori Joseph Baresi, lakini unaweza ukanifollow kwenye Instagram kwa kuandika Enoch Joseph 14. Nikutakie siku njema yenye baraka na mafanikio.